Yesterday, I ran into the former CS for Energy, Davis Chirchir, one of the most astute and one of the few cabinet secretaries that I respect because he interacts with members of this house. He explains government policy. Yesterday, I was saying if he was still in that docket, I am sure the drama you are seeing in Nairobi of the Nairobi County government dumping garbage outside the Kenya Power offices and Kenya Power retaliating by cutting power to the county government offices, you would not see those things because he would take leadership. Honorable Speaker, if you look at the relationship between county governments and national governments, they are supposed to be cordial. Where you see a cabinet secretary, there is a fight in your docket, but you do nothing at all. All you talk about is 2027 politics. You have failed as a cabinet secretary.
Wengi wamechukia Edwin Sifuna kwa sababu anasungumuza yale ukweli ambao kuna baadhi katika kwenye ODM hawataki ukweli. Na hii mambo ya migogoro kati ya county Nairobi na mambo ya Kawi ama wizara wa Kenya Power, iwapo tungekuwa na David Chirchir katika kwenye hiyo docket, hizi upusi ujinga ingetokekana ama ingeonekana hizi kudhalilisha Kenya Power. Ndugu zangu, Edwin Sifuna tumesikia Gladys Wanga akamfokea na tukamsikia gavana wa Kisumu akamtetea Edwin Sifuna. So hapo ndio tunakwambia kuna uongozi. Edwin Sifuna tumemsikia James Wandayi akimfokea ya kwamba yeye anagawanyisha wana ODM, anamharibia Raila Odinga. Lakini Profesa Peter Nyong'o anamuunga mkono kwa sababu ule ni kiongozi ambaye amekoma. Ndugu yangu, siasa zetu tumefanya muda mrefu Luo Nyanza, na tumepiga siasa miaka nenda miaka rudi. Ni aibu sana wakati unapata mtu kama James Wandayi anasungumuza kwenye hafla ya kuzindua mambo ya umeme ama kuunganisha mambo ya umeme kwa makazi ya watu kule Luo Nyanza, lakini nguvu yake na nia yake na muda yake mwingi analiweka kujibishana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema ya kwamba sasa tuko kwa serikali, wewe hakuna nafasi katika kwenye serikali hii. Ndugu zangu, nataka niseme hivi bila uoga ya kwamba tumeona ya kwamba Gladys Wanga amechukua muda wake mingi sana kama mwenyekiti wa ODM kupiga Edwin Sifuna kwa sababu anazungumza kweli. But swala ambalo anauliza, ukiangalia pembe zote ya Kenya, tuko na waziri Aden Duale ambayo ni mgumu sana sana. Mara moja moja ndio utasikia Duale akijibishana na watu kama Rigathi Gachagua. Twende Rift Valley, tuko na mawaziri wengi sana Rift Valley, ambapo kama ni chuki wao ndio wanafaa kujibishana na nani? Na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. But hautasikiza au mawaziri kutoka Rift Valley kujibishana na Gachagua. But utasikiza wale ambao wamesaidiwa na Ruto kupewa kazi ili wachape wanajibishana nani? Mheshimiwa Manrigiji. Mimi yangu nataka kusema hivi, we as people from Luo Nyanza, ya kwamba hii siasa itafanywa, Ruto atamaliza tamu yake ya kwanza, but hakuna maendeleo tutakayopata kule. Kwa sababu gani? Akili ya viongozi ambao tumepewa kama mawaziri, akili zao imejawa siasa ya ukabila. Akili zao zimejawa ukabila na migawanyiko na mambo ya maandamano. Ndugu zangu, kuna kitu moja Edwin Sifuna anasema ambaye inasikika wazi ya kwamba hata ijapokuwa David Chirchir alikuwa anatoka maeneo ya Rift Valley, lakini yeye wakati alikuwa hapo hangekubali upusi. Lakini kwa sababu James Wandayi ako pale, yeye utamsikiza akizungumza mambo ya siasa. Na hayo ndio kuna tatizo sisi kama jamii ya Wajaluo. Hiyo ndio maana azungumza. Many people wana blame Mheshimiwa Prime Minister. But the reality ya kwamba wale viongozi ambao wanapewa kazi, kwa sababu sio lazima Raila Odinga asimame nyuma yako akuambie fanya hili, wacha hili. Wewe ni kiongozi, wewe ni baba, umehitimu, wewe si mtoto, wewe ni mtu mzima. Uko na akili zako ya kuangalia kwamba sasa mimi ni waziri, sio mawaziri wa Jaluo, ila mimi ni waziri wa Kenya. Inafaa niweke siasa pembeni ili nichape kazi, ili ionekane kwamba nisaidie maeneo ya jamii yangu. Ndugu yangu, twende mambo ya Gusiland. Gusiland wako na waziri wa elimu. Hautasikia huyu waziri wa elimu akilaunch mambo ya madarasa na mambo ya kupeana vitabu. Hautamsikiza akizungumuza ya kwamba siasa ya Wakisii na siasa ya Wakikuyu. But utapata hawa wetu ambao akili zao hawana maendeleo watazungumzia nini? Kujibishana wa jamii ya Wakikuyu. Wao ndio wanajua Wakikuyu na adui zao, wamejua marafiki yao ni Wakalenjin. Hizo ni siasa ambayo imepitishwa na kazi. Hiyo ni siasa ya upotovu. Ndio maana nasema na nitarudia, kama tutazidi kukuwa na people like Wandayi, ati wao ndio tunategemea watatuunganishia stima Luo Nyanza, tutabaki bila stima. The same same tulikuwa na watu kama hao, kama gavana wa Migori Mheshimiwa Ochilo Ayacko. Wao ni watu ambao walikuwa wamejawa siasa kwenye akili zao. Walipopewa kazi katika kwenye hiyo docket ya Kawi, hawakusaidia Wajaluo. So hii si mara ya kwanza kukuwa na waziri wa Kawi. Tumekuwa na wao watu wawili hapo ndani. Haijasaidia jamii kwa sababu gani? Siasa, siasa, siasa. Siasa haitafanya Luo Nyanza ijengwe. Siasa itaharibu Luo Nyanza. Tujaribu tuige jamii ya Wakisii. Tujaribu tuige jamii ya Wapwani. Pwani kuna mawaziri wengi sana, but hautapata wakizungumza siasa ya upuzi ambayo tunazungumza. Tuko na Ali Hassan Joho anajaribu kukwepa. Ruto amekuwa hii juma, hii wiki yote kule Mombasa. Ni wapi umesikia Mheshimiwa Ali Hassan Joho akijibishana Gachagua? Hana time, hana muda. Yale ambayo anazungumza na anaangalia ya kwamba jamii yangu kutoka maeneo ya pwani la nchi, je, watapata faida wakati mimi ni waziri katika kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza? Hayo ndiyo mambo ambayo inasumbua Ali Hassan Joho. But sisi kama jamii ya Wajaluo, wale viongozi ambao tumepewa kwa waziri, akili zao zimejawa siasa ya upotovu, siasa ya ujinga, siasa ya kufanya jamii kukuwa maskini. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, jamii ya Mirembe, mko na kiongozi bora, mko na kijana brilliant, kijana ambayo akili yake iko timamu, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anataka tu wale ambao wana hekima, people like Natembeya, wamshikilie ili wachape kazi kusaidia. Iwapo tu Edwin Sifuna atazidi kukua katika kwenye ODM, ODM itanyoroka. Edwin Sifuna akipewa another 10 years katika kwenye hiyo kiti yake, ODM itanyoroka kabisa, kwa sababu Edwin Sifuna anazungumza tatizo la Mkenya. Secondly, Edwin Sifuna anazungumza yale maovu ambayo inafanyika. Ni aibu wakati county government wa Nairobi wako katika kwenye migogoro na ofisi ambao county government wanapigana nayo na ofisi ya James Wandayi. But tangu juzi jana haujasikia James Wandayi akizungumza kwa sababu hana idea yoyote, hana idea ya kuzungumuza ama hana hekima ya kusuluhisha hii tatizo la wana Nairobi county government na wana Kenya Power. Na Kenya Power iko chini ya nani? Mheshimiwa James Wandayi. Lakini wacha Gachagua azungumuze, utasikia akijibu Gachagua. Wacha Gachagua jaribu kujibu Ruto. Yeye ndio mtu ya kwanza kujibu Gachagua on behalf ya rais. Unashindwa, alichaguliwa kama waziri kudefend Ruto ama alichaguliwa kama waziri kufanya kazi ili asaidie Wakenya? So wao wamechanganyikiwa. But we need to focus, we as Luos. We need to change, we as Luos. Kama tutabadilika na kama tutabadilisha siasa zetu, ninataka niseme hivi, another 5 years ama another 20 years, another 40 years will come and will go bila kuachieve ile kitu ambacho tunataka kuachieve kama jamii, kwa sababu tukiingia kwa serikali ni migogoro. The same same people ndio wanalaumu Uhuru Kenyatta. The same same people ndio wanasema Wakikuyu ni adui zao. The same same people wanasema kwamba Uhuru Kenyatta hakukuwa rafiki mwema, ati William Ruto ndio rafiki mwema. Ndugu zangu, we must to learn to listen and we must to learn to hear some voices difference. Tutaachieve ile kitu tunataka kama jamii, but tukizidi na siasa ya ukabila ambayo tunataka kuleta, William Ruto atamaliza kama ni 5, William Ruto atamaliza kama ni 10, but Mjaluo atabaki pale pale without stima, without miundo msingi barabara, without classes, without maji, kwa sababu upusi na siasa duni katika kwenye jamii yetu ya Wajaluo.